Kaskazini mwa Tanzania, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana amesema Rais Dr. John Magufuli anatarajia kufungua mkutano wa wakuu wa polisi wa nchi za mashariki mwa Afrika unaotarajiwa kufanyika jijini Arusha kuanzia Septemba 15 hadi 20 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, Kamanda Shana amesema mkutano huo unalenga kuimarisha ushirikiano na kupeana uzoefu wa namna bora ya kushughulikia masuala ya uhalifu katika nchi hizo, ambapo pia mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro atakabidhiwa uwenyekiti wa shirikisho hilo.
Wageni hawa tunawategemea kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 hadi tarehe 20 mwezi wa 9. Na habari njema ni kwamba ugeni huu ambao utaleta maafande ma IGP, ma DCI na waheshimiwa mawaziri utafunguliwa na rais wetu kipendwa ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. John Pombe Magufuli. Na katika mkutano huu mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande IGP Simon Sirro atakabidhiwa rasmi wenyekiti wa shirikisho la wakuu wa polisi mashariki mwa Afrika.
Nyingine, Shana amesema jeshi hilo limewashikilia watu 13 wanaodaiwa kujihusisha na uhalifu kwa kutumia pikipiki pamoja na mali zilizoibwa katika maeneo mbalimbali katika operesheni iliyoenda sambamba na udhibiti wa makosa ya usalama barabarani ambayo ilibaini makosa zaidi ya 16,000 na kuipatia serikali zaidi ya shilingi milioni 400 kwa kipindi cha mwezi mmoja.
Na wamekwenda kutuonyesha TV walizopora, mafriji waliopora, masabufa, meza mbalimbali na baadhi ya pikipiki tumefanikiwa kukamata. Pikipiki hizi pamoja na kwamba waliziiba au walizipora, nao wakawa wanazitumia katika kutekeleza majukumu yao ya uporaji, alimaarufu Tatu Mzuka. Tumeanzisha pia operation Kabambe katika masuala ya usalama barabarani. Ndani ya mwezi mmoja tumekamata jumla ya makosa 16,524.
Na pia amesema katika operesheni hiyo wameweza kukamata dawa za kulevya ikiwemo bangi, mirungi pamoja na heroin. Na tuelekee mkoani Morogoro ambapo wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS umeshauriwa kutumia teknolojia za kisasa katika uoteshaji wa mbegu za miti ikiwemo kutumia chupa ili kupunguza matumizi ya mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali. Mkurugenzi wa misitu na nyuki kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Ezekiel Mwakaluka amesema mameneja wote wa mashamba nchi nzima wanatakiwa wapewe elimu juu ya teknolojia ya uzalishaji wa miti kwa njia ya kisasa ili kuondokana na matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo sio rafiki kwa mazingira. Mwandishi wetu Monica Nyampawe anatujuza zaidi.
Ni ziara ya siku moja ya wajumbe wa bodi ya ushauri wa wakala huduma za misitu Tanzania TFS mkoani Morogoro kutembelea shamba la miti pamoja na hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu iliyopo wilayani Mvomero. Mjumbe wa bodi hiyo ambaye pia ni mkurugenzi wa misitu na nyuki kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Ezekiel Mwakalukwa ametoa wito kwa TFS juu ya namna ya kuondokana na matumizi ya plastiki katika uoteshaji wa mbegu za miti.
Soilless unaweza ukawa una cut cost, huta tena hamisha malori na malori ya maudongo, lakini kama hivyo kwenye upande wa mazingira hatutatumia plastic kama tunavyofahamu, serikali imesha ban plastic. Kwa hiyo sisi kwenye upande wa miti pia hatuwezi tukaendelea na hiyo. Sasa tuweke program ya elimu, tuhakikishe kwamba wataalamu wetu wanaelewa na kwamba tunahama sasa kutoka kutumia uzalishaji wa viriba tunakwenda kwenye soilless na containerized.
Kamishna mhifadhi wa TFS Profesa Dos Santos Silayo amesema katika mwendelezo wa uboreshaji wa mazingira kwa mwaka huu wa fedha, wakala utajenga bustani za kisasa.
Bustani hizo kwa mwaka huu wa fedha tunajenga bustani tatu ambazo zitagharimu takriban shilingi bilioni 1.2, na bustani ya kwanza imeshaanza kujengwa mkoani Dodoma ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha miche takriban milioni 2.600,000 mpaka milioni 3 kwa mara moja, na bustani nyingine itajengwa katika msitu wetu wa kupanda ulioko wilaya ya Chato, pale Biharamulo, msitu wa Biharamulo, na bustani nyingine yenye ukubwa huo Itajengwa katika msitu wetu wa kupanda ambao uko Wino kule Madaba, mkoa wa Ruvuma. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia ya kisasa ambayo inaweza kupunguza muda wa kukuza miche bustanini, lakini ya kutupa miche mingi kwa wakati mmoja.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya TFS Brigedia Jenerali Mbaraka Mkeremi kwa niaba ya bodi amesema wameridhishwa na shughuli zinazofanywa na TFS, huku akishauri TFS kushirikiana na wananchi pamoja na wadau ili kuona namna ya kuendelea kutunza mazingira.
Kwa ujumla wake, ni kweli kwamba kuna baadhi ya maeneo yanaharibiwa sana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kuna maeneo ambayo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi mvua hazinyeshi. Ushauri ni kwamba TFS kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kushirikiana na wananchi, tuweze kukaa na kuweza kuangalia namna nzuri ambayo ya kuweza kumaintain mazingira tulionayo ili iweze kusaidia leo na vizazi vijavyo.
Ni Monica Liampoe, TBC, Mvomero.
Sasa ni kanda ya Ziwa ambapo wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA umesema mfumo mpya wa usajili wa leseni za biashara daraja la kwanza na la pili kwa njia ya mtandao utaanza kutumika rasmi kuanzia Oktoba mosi mwaka huu. Akizungumza na baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza, mkurugenzi wa utawala wa fedha wa BRELA Bakari Mketo amehakikishia wafanyabiashara kuwa mfumo huo mbali na kuondolea adha ya kufuata huduma hiyo jijini Dar es Salaam, lakini pia utasaidia kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali. Tuungane naye Moses Matthew kwa undani wa ripoti hii.
Siku chache kabla ya kuanza kwa usajili wa leseni za biashara daraja la kwanza na la pili kwa kutumia mfumo mpya wa mtandao Oktoba mosi mwaka huu, wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA imekutana na baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza kwa ajili ya kuelimisha kuhusu mfumo huo.
Zoezi hili tumepanga lianze kutekelezwa nchi nzima tarehe 1 mwezi wa 10. Ndio tumepanga tulonje rasmi mfumo huu wa leseni kwa njia ya mtandao. Tutakapo launch rasmi mfumo wa zamani utaacha kufanya kazi hapa, lakini kwa sasa hivi kwenye piloting mifumo yote inaenda pamoja kwa sababu ya kuendelea kutatua hizi changamoto ambazo tunakutana nazo katika mfumo mpya.
Mkurugenzi wa utawala na fedha wa BRELA Bakari Mketo amesema usajili wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao utasaidia pia udhibiti wa upotevu wa mapato ya serikali.
Hapa tunazungumzia easy doing business, tufanye biashara kwa urahisi zaidi. Tunarudi nyuma kila siku kwenye easy doing business, kwa sababu inafika wakati kuna milolongo isiyokuwa ya lazima, kuna red tapes. Inafika wakati si watu wote wanaotaka leseni hawazipati kwa sababu tu ya kuangalia hii kamba za tulizoziweka kwamba niende tena huku, nirudi huku, nikaende huku. Yaani ukianzisha tu usajili, maana unaanzisha kero ambayo inatakiwa utenge muda, kila sehemu utembelee.
Baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza wamesema mfumo huo ni suluhisho la changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Mfumo ambao utaturahisishia kutupunguzia safari labda za kwenda kukata leseni Dar es Salaam.
Lakini sasa hivi unaweza ukakaa eneo lolote kama una requirement zako zote ukafanya application zako na leseni yako ikatoka kwa muda mfupi.
Hiyo mfumo mpya itatusaidia kusajili kwa kirahisi na kuupload forms zote zinazohitajika kibiashara.
Hivi sasa mfumo mpya wa usajili wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao unatekelezwa kwa majaribio katika halmashauri 6 za jiji la Mwanza, Chalinze, Ilala, Bukoba, Karagwe na Mafinga. Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Wakazi wa kijiji cha Manda wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wameondokana na tatizo la ukosefu wa huduma ya maji baada ya serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kuchimba bwawa kwa utaratibu wa ajira ya muda uliowashirikisha walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Wakizungumza na TBC baada ya kuwatembelea katika maeneo yao, walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini wamesema kuchimbwa kwa bwawa hilo kumewasaidia kuboresha hali ya maisha na kipato na kupunguza adha ya umaskini. Mwandishi wetu anatujuza zaidi, Victoria Patrick, karibu.
Serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umeendelea kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini, ambapo katika sehemu yake ya kwanza umeweza kuhudumia takriban kaya 1,100,000 nchini kote katika nyanja ya uhawilishaji fedha, ajira ya muda, ujenzi wa miundombinu, mpango wa kuweka akiba na kukuza uchumi wa kaya moja moja. Wenyeviti wa vijiji vya Manda na Mloa Barabarani wilayani Chamwino, Kapona Matonya na Amos Yona wamezungumzia jinsi TASAF inavyowakwamua wakazi wa vijiji hivyo na umaskini uliokithiri.
Hii imeweza kunufaika kwa njia mbalimbali, ikiwemo kutengeneza bwawa ambalo tayari hapo nyuma lilikuwa limekwisha kuharibika sana. Maji haya tunayatumia katika shughuli zote mbalimbali, ikiwemo matumizi ya nyumbani, shughuli za kilimo. Tulikuwa tuna uwezo wa kuagiza mboga za majani, nyanya, nini, vitu vingi vingi tu kutoka mjini, lakini sasa hivi vyote vinapatikana katika kijiji chetu na tunalisha hata vijiji vya jirani.
Kama ingekuwa TASAF inaweza ikatusaidia ikatufadhili kujenga tangi na kuvuta maji kuingia kwenye tangi, tungesupply na umwagiliaji huku tungekuwa tunamwagilia. Mashine nzuri sana, inafanya makazi masaa 24, haina matatizo. Sasa ni
Mimi katika TASAF nilivyoanza nikawa nawezeshwa kupata kama kiasi cha wastani, nilikuwa napata 36,000, nikajenga nyumba yangu ambayo mnaiona hiyo hapo, ambayo ina vyumba vitatu, nimepangisha wanafunzi wa chuo.
Nao walengwa wa TASAF wanakiri kupunguza umaskini kupitia mpango wa TASAF.
Kwa kweli nyuma tulikuwa tuna changamoto sana ya maji. Kama kuna mmoja aliongea maji tulikuwa tunaenda bondeni kabisa kule kwenye kisima cha kijiji, ilikuwa ni mbali sana. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru mabomba yapo, maji ya bwawa yapo. Kwa hiyo changamoto ya maji sasa hivi kusema kweli hakuna. Tumenufaika sana na TASAF.
Afisa ufuatiliaji wa TASAF wilaya ya Chamwino Julius Kitowelo ameeleza jinsi mpango wa TASAF unavyowajengea wananchi uwezo wa kuibua miradi ya ajira za muda mfupi.
Tulioelewesha kipengele hiki cha kuibua miradi ya ajira za muda ili waweze kujitengenezea miundombinu ambayo inaweza kuwasaidia wao kujiongezea kipato. Na wao wakaibua miradi kwa mwaka huu, mwaka jana walikuwa wameibua mradi wa kuboresha hili bwawa la Manda ambalo kama wataalamu walivyoeleza mwanzoni ilikuwa ni njia ya maji ya kupita tu. Lakini kulingana na uhitaji ambao walikuwa nao kwamba mahitaji ya maji ni mengi, wakaona kwamba waweke nguvu zao mahali hapa.
Kutoka Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Na wafugaji wa kata ya Kisesa na Mwabuma wilaya ya Meatu mkoani Simiyu wanapata adha ya kuogesha mifugo yao kutokana na kuwepo kwa josho moja tu, na hivyo wengi kushindwa kupeleka kuogesha mifugo yao kutokana na umbali mrefu na kulazimika kutumia pampu za mgongoni. Wafugaji hao wamemweleza Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel wakati wa mafunzo rejea ya ufugaji yanayotolewa katika kijiji cha Mwaukoli na wataalamu wa mifugo Wizara ya Mifugo. Pascal Michael ana ripoti kamili.
Hawa ni wafugaji wa kata ya Kisesa na Mwabuma wilaya Meatu mkoani Simiyu ambao wamehudhuria mafunzo rejea yanayotolewa na wataalamu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lengo likiwa ni kuhamasisha kupanda malisho na ufugaji wenye tija. Wafugaji hawa wamemwomba Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel kutatua changamoto za malisho, maji na majosho.
Kilio chetu sisi hatuna majosho, sehemu ya malisho. Josho tunatembea kama kilomita 6, na hilo josho halifanyi kazi na miaka zaidi ya 6. Kwa hiyo tunaomba wizara itusaidie kuturejeshea majosho.
Kwa mfano kata hii kuna josho moja ambayo limeachwa siku nyingi sana na wala halifanyi kazi. Kwa maana hiyo tuseme tu kwamba majosho hayapo, tunatumia pampu za mgongoni.
Sasa ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, chakula hakitoshi na maji pia hayatoshi. Pia wataalamu wetu wataalamu na wenyewe hawatoshi.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel mara baada ya kusikiliza kero za wafugaji amezipokea na kuahidi kuzifanyia kazi.
Katika ziara yangu ya leo wameeleza vitu vikubwa vitatu. Wameomba sana swala la maji, na ile la maji nimesema tuna mahusiano mazuri sana na Wizara ya Maji. Swala lingine ambalo wamelisema hapa ni majosho. Majosho pia tuna mkakati wa nchi nzima, na wito wangu ni kwamba halmashauri kwa kweli zijitahidi kutumia ile fedha 15% kwa ajili ya sekta ya mifugo kuboresha majosho.
Kuhusu swala la uanzishwaji wa mashamba darasa ya mifugo kwa halmashauri zote nchini, Profesa Gabriel ana ombi kwa makatibu tawala wa mikoa.
Wao ndio wanazo hii halmashauri na tayari wameshapeleka barua rasmi Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba halmashauri husika basi wanahakikisha ya mashamba darasa yanakuwepo. Ombi langu kubwa sana kwa makatibu tawala wa mikoa yote nchini ni kuhakikisha kwamba maelekezo hayo yanatekelezwa.
Mkurugenzi wa idara ya utafiti, mafunzo na huduma za ugani, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Angelo Mwilawa anaainisha maeneo aliyolenga kutoa mafunzo.
Eneo la kwanza tumekuwa tukiainisha namna ambavyo tunaweza tukabadilishana uzoefu na wafugaji wetu na hata kuwaelekeza teknolojia tulizonazo sasa katika udhibiti wa magonjwa, matumizi ya madawa na viuatilifu upande wa mifugo. Pia tumekuwa tukigusa afya nzima ya mifugo yetu.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael.